ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya usulul fiqhi, na leo tutasoma taqsimul kalami ila haqiqatin wa majaz, mgawanyo wa maneno kwenda katika haqiqa na majaz. I'lamu awalan anna linnasi fi taqsimi alkalami ila haqiqatin wa majaz thalathatu arai. Cha kwanza unachotakiwa kufahamu ndugu mtazamaji, ya kwamba watu katika kuyagawa maneno au katika mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi wanazo rai tatu. Haiko rai moja tu, wanazo rai tatu. Tukianza na rai ya kwanza, manu hadha taqsimu aslan, wapo wanawachuoni ambao wamezuia mgawanyiko huu kabisa kabisa, wa annahu la majaz la fi lqurani wala fi lughati alarabia, na wakasema ya kwamba hakuna majazi si katika Qurani wala si katika lugha ya Kiarabu. Wao wakasema ndani ya Qurani hakuna majazi wala katika lugha ya Kiarabu hakuna majazi. Hii ni rai ya kwanza. Wa minadhahibina ila dhalika, na miongoni mwa wale waliokwenda katika fatwa hiyo Abu Ishaq al-Asfarain, ni huyu mwanawachuoni Abu Ishaq al-Asfarain. Waqad nasara hadha al-qawl Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi kitab al-Iman, na kauli hii ameitetea na kuiunga mkono Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake alichokiita Kitabu al-Iman. Faqala, akasema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, inna taqsima al-kalami ila haqiqatin wa majaz, hakika mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majaz, istilahun hadith, ni istilahi iliyozuka, ni jambo la kibidaa hili limezuka baada inqidai alquruni thalatha, baada ya kumalizika kwa karne tatu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ndio karne zilizokuwa bora. Lam yatakallam bihi ahadu min as-sahaba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hajazungumza jambo linalohusu haqiqatan wa majaz yoyote miongoni mwa masahaba, wala tabi'ina lahum biihsan, wala wale waliowafuata masahaba kwa wema, wala ahadu min al-a'immatul mashhurin fil ilmi, wala yoyote miongoni mwa maimamu ambao ni mashuhuri katika ilmu, kamaliki wa Thauri, kama Imamu Maliki na Imamu Thauri, hawajazungumzia mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi. Wal Auza'i, wala Imamu Auza'i, wa Abi Hanifa wa Shafi'i, wala Imamu Abu Hanifa wala Imamu Shafi'i. Bal wala takallama bihi a'immatu lughati wan nahwi, bali hawajapatapo kuzungumza jambo linalohusu mgawanyiko wa maneno kwenda katika hakika na majazi, hawajawahi kuzungumza maimamu wa lugha, wanawachuoni wa lugha na nahau. Mithlu al-Khalili wa Saibawihi, mfano mwanawachuoni al-Khalili na mwanawachuoni Saibawihi. Wa Abi Amr ibn al-Ala, na huyu mwanawachuoni Abu Amr ibn al-Ala naye hajazungumza kadhia ya hakika na majazi, wa nahawuhum, na mfano wao. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ila an qala, mpaka akafikia kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa hadha Shafi'i, na huyu Imamu Shafi'i, Huwa awwalu man jarrada al-kalama fi usul al-fiqhi, ndiye aliyekuwa wa kwanza kusafisha maneno, kusafisha ibara katika fani ya usulul fiqhi. Lam yaksim hadha taqsim, lakini pamoja na hivyo hajawahi kuleta mgawanyo huu au hakuleta mgawanyo huu. Wala takallama bilafdhi alhaqiqati walmajaz, wala hajawahi kuzungumza tamko linalohusu mgawanyiko wa maneno kwenda katika hakika na majazi. Hii ni rai ya kwanza. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema la majaz fil Qur'ani wa fil lughati al-arabi, au la majaz la fil Qur'ani wala fil lughati al-arabi, ya kwamba hakuna majazi si katika Qur'ani wala si katika lugha, usishangae, hii kauli ipo tena imeungwa mkono na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na akaeleza kama tulivyoeleza. Lakini rai ya pili, manu wujudi almajazi fil Qur'ani duna lugha, wapo wanaozuia uwepo wa majazi katika Qur'ani kinyume na lugha ya Kiarabu. Yaani wanakubali kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna majazi, lakini ndani ya Qur'ani hakuna majazi, kama tutakavyoeleza. Wamesimamia msimamo gani? Yaani wana dalili gani hawa wanaosema kwenye lugha ya Kiarabu majazi yapo, lakini katika Qur'ani hakuna majazi, na ile hali Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu? Wao wanasimamia dalili ipi? Tutakuja kueleza inshallah. Kwa hiyo kundi la pili au rai ya pili, manu wujudi almajazi fil Qur'ani duna lugha, ni kuzuia uwepo wa majazi katika Qur'ani kinyume na lugha ya Kiarabu. Wanasabahu fi kitabil iman, na kauli hii waliosema hivyo wakainasibisha na kauli iliyoko katika kitabu al-Iman ila Abil Hasan al-Jazari, kwa huyu mwanawachuoni Abul Hasan al-Jazari wa Ibn Hamidi na Ibn Hamidi min al-Hanabila, hawa wanatokana na madhehebu ya Hanbalia. Wa Muhammad ibn Khuwaizi Mindadi, na wakainasibisha pia kauli hii na mwanawachuoni Muhammad ibn Khuwaizi Mindad min al-Malikiya, huyu anatokana na madhhab ya Imamu Malik. Wa ila Daud ibn Ali Dhahiri, pia kauli hii wakainasibisha na mwanawachuoni Imamu Abu Daud ibn Ali Dhahiri, huyu anatokana na madhehebu ya Dhahiria. Wa ibnuhu Abi Bakari, pia wakainasibisha kauli hii kwa mwanawe Abi Bakari. Hili ni kundi la pili, lenyewe linasema katika Qur'ani hakuna majazi isipokuwa kwenye lugha ya Kiarabu majazi yanapatikana. Lakini rai ya tatu, wuqu'u almajazi fi lughati wa fi alqur'ani, lipo kundi linalosema majazi kwenye Qur'ani na kwenye lugha yapo. Wuqu'u almajazi fi lughati wa fi alqur'ani, kutuka kwa majazi katika lugha na katika Qur'ani tukufu. Wa huwa qawlu alqadhi Abi Ali, nayo ndiyo kauli ya mwanawachuoni Alqadhi Abi Ali wa Ibn Uqaili, na mwanawachuoni Ibn Uqail, wa Abi al-Khattabi, na mwanawachuoni Abi al-Khattabi, wa ghairuhum, na wengine wao, min al-Hanabila, miongoni mwa wale wanawachuoni wa Kihambalia. Warajahahu Ibn Qudama, na kauli hii akaipa nguvu mwanawachuoni Ibn Qudama katika kitabu chake alichokiita Rawdatun Nadhir wa Jannatul Munadhara, ni kitabu cha usulul fiqh hicho. Kwa hiyo kauli hii akaipa nguvu Ibn Qudama katika kitabu chake hicho kusema kwamba majazi kwenye Qur'ani na kwenye lugha yapo. Wanasabahu Zarkashiyu fi kitabihi Alburhanu fi ulumi alqur'ani, na akainasibisha kauli hiyo na Imamu Zarkashi katika kitabu chake alichokiita Alburhanu fi ulumi alqur'ani ila aljumhur, akainasibisha kauli hii na jumhurul ulama. Wa ilaika kalaman mujiza, na hapa sasa nakutaka ujichukulie maneno kwa mukhtasar. Maneno gani hayo? Yataallaqu bitaqsimi alkalami ila haqiqatin wa majaz inda man yara dhalika taqsim. Maneno yenyewe ni mgawanyiko wa maneno kwenda kwenye hakika na majazi kwa wale wanaowafiki kuwepo kwa mgawanyiko huo. Na nikwambie tu ndugu mtazamaji, na mimi ni mmoja katika wale wanaowafiki wuquu almajazi fi lughati wa fi alqurani alkarim, uwepo wa majazi Katika lugha na katika Qur'ani tukufu. Kwa hiyo hapa sasa tutaangalia mgawanyiko wa maneno kwenda kwenye hakika na majazi, kwa sisi ambao tunakubali kwamba ndani ya Qur'ani yapo majazi na katika lugha ya Kiarabu yapo majazi. Nikirudi hapa tutakuja kuelezea alhaqiqa lughatan wa istilaha. Nini maana ya neno alhaqiqa katika lugha ya Kiarabu na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqh. Ndugu mtazamaji, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya machache tunayojifundisha, na pale ambapo tumekosea azidi kutuwafikia Allah kupatia, kwani yeye ndio almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Darasa hii tunaileta kama sadaqatun jaria kwa wazazi wetu Bi Zainabu binti Andrea mwenye channel ya Zainab Online TV. Allah amghufirie madhambi yake, lakini pia alifanya kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, na amfufue akiwa na zumratu salihin, na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Kadhalika Allah amghufirie baba yangu mzazi Sheikh Ramadhani Ndaki, na alijaalia kaburi lake kuwa ni raudhatu min riyadhil janna, amfufue katika zumratu salihin na ampe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Tukutane kwa mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.